Lakini hata ambavyo nampenda yule mtoto naweza nikaoa. Yes. Sasa mnacheka nini?
Ndugu yangu umeongea kwa hisia.
Kuhusu kuoa sasa hivi bado nisiwadanganye, lakini nitamuoa kwa sababu nampenda.
Lakini ukijiangalia Omari
Kuoa sio kwa sababu ya riziki tu. Ya, kuoa unajua kitu kikubwa, usichukulie poa. Achana na mambo ya kina Rushaina sio na nini na haitakiwi. Yaani ndoa inabidi uipange vizuri. Bwana, by the way namheshimu kakaangu Haji Manara, unajua lakini nimeongea tu, nimetania, haiko serious sana. Ndoa ni kitu, mimi naamini ndoa ni kitu kikubwa, ni moja ya nguzo kuu za Kiislamu. Kwa hiyo binafsi mimi Muislamu na unajua yule ni Mkristo. Kwa hiyo kuna hapo kati kuna process kwanza ya kubadili dini, labda mimi au yeye, you never know. Naelewa. Kwa hiyo acha tuendelee kuishi na nini, tutakuja kufunga ndoa kwa sababu mimi nampenda na najua yeye ananipenda sana.
Lakini mimi naona wewe ndo una nguvu sana kumshawishi MARIOO. Kabisa una nguvu kubwa ya kumshawishi PAULAH.
Nakubaliana naye kwa sababu mimi si mtoto wa kiume, lakini inafaa tukae pamoja tukubaliane, naye na wazazi, lakini kiukweli nampenda sana. Lakini hata ambavyo nampenda.
Mpaka hapo nadhani hauna shaka kabisa na upendo ambao MARIOO yuko nao kwa PAULAH, lakini pia upendo ambao PAULAH yuko nao kwa MARIOO kutokana na mazungumzo ambayo ameyazungumza hapa kwenye hiyo interview ambayo umetoka kutizama hapo. Na MARIOO amesisitiza kabisa kwamba yeye anahitaji kumwoa PAULAH, lakini swala ambalo lipo bado ni swala la dini. Lakini kwa sasa hivi kutokana na wawili hawa ama kapo hii kukua kila siku, kuna uwezekano zaidi kwamba PAULAH tayari yuko tayari kubadili dini kutokana na namna ambavyo mambo yamekuwa ni mengi. Kama utakumbuka pia hata mahusiano ya mama yake kwa maana ya Kajala pamoja na Harmonize, Kajala alisema kwamba yuko tayari kubadili dini na issue ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo hata kwa PAULAH nadhani swala la kubadili dini kuwa Muislamu kumfuata Omar ni swala ambalo ni dogo sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa inawezekana MARIOO akawa amejichukulia jiko kutoka kwa mama mkwe wake Kajala. So baada ya interview hiyo kuzungumza hivyo, majibu ya interview ni kama PAULAH ameamua kuyatoa baada ya clip hii ambayo unaitizama, ambayo nitakuwekea mbele hapo, msikie PAULAH anasema nini kuzungumza kiasi cha mahari ambacho MARIOO ameweza kukitoa kwa mama yake, na akasema mahari ambayo ameitoa kwa sasa hivi ni kwa ajili ya mama tu, kwa hiyo bado yeye, au sio? Na hapa PAULAH anasema kwamba mahari ambayo ameitoa MARIOO ni milioni 100. Unaweza kuona ni pesa mingi sana. So ni maswali ambayo mashabiki wanajiuliza hivi, MARIOO anaweza katoa milioni 100 kwa sababu ya PAULAH? PAULAH ana kitu gani cha ziada pengine kutoa mpaka MARIOO kutoa kiasi hiko cha fedha, au sio? So ni maswali ambayo mashabiki wanajiuliza zaidi. Lakini hiyo sio case kwa sababu pesa ina matumizi na matumizi yake ndo kama hayo, na katika upendo bana kuna vitu vingi. Utakumbuka katika moja interview ambayo Zari aliweza kuifanya, alisema yeye mwanaume wake yule ambaye yuko naye alitoa msaafu tu. So unaweza kuimagine mtu kama Zari anaweza akapewa msaafu tu na akaishi kwenye ndoa. So ni kitu ambacho huwezi kujiuliza sana katika mahusiano. Kitu chochote kinaweza kikafanyika vile, au sio? Remmy Ongala enzi hizo aliweza kufanya ndoa yake juu ya ndege. So inatokana na kitu gani ambacho mtu kakibeba moyoni mwake, upendo ambao yuko nao, na anaweza akafanya kwa mtu kutokana na uwezo ambao yuko nao pia. So kwa MARIOO kutoa milioni 100 na au milioni 100 zaidi kutokana na hiki ambacho PAULAH anakisema sio kitu kikubwa, kwa sababu ya namna ambavyo inawezekana sasa hivi mapenzi yanazidi kukua kila siku, au sio? So tizama kipande hiki cha video and then umsikilize PAULAH anachokizungumzia kutokana na hiki ambacho nakizungumzia hapa, and then uniwekee comments kwenye sehemu ya comment section. Unafikiri upendo ambao wako nao kati ya MARIOO na PAULAH, PAULAH na MARIOO inalingana thamani ya fedha ambayo MARIOO ameweza kuitoa kwa PAULAH kama mahari? Niwekee mtizamo kwenye sehemu ya comment section hapo. Mimi ni Voice of Siraji na hapo umetune Mwendokasi TV. I'm sign out.
Paula, unamdanganya nini mamako? Unamdanganya nini mamako? Eh? Mbona ulivyo muongo PAULAH? Unamdanganya hadi mamako? Sio vizuri. Au tumwache huku PAULAH mtaani huku. Eh? I experience maisha ye kupitia maisha. Amesha kula? Jamani, jamani. Ametoa shilingi ngapi Omari? Milioni 100? Eh eh. Kajala, tugawane hayo mafao. Sio kwa hela hizo.
Milioni 100
Muone yule yule.
jamani.
Mungu anakuona wewe kaka.
Majani amepata hiyo milioni 100? Hajapata? Kuna namna inabidi tukae kama kamati. Mimi kama anko wa familia ya Kajala Masanja tuna kikao jioni.
Milioni 100 ni ya mama yangu peke yake.